Ibrahim Mustafa ni mwalimu mbobezi katika somo la hesabu, lakini vile vile ni mbobezi katika masuala ya ushauri katika upande wa watoto, wazazi na jamii kwa ujumla. Kutokana na changamoto kubwa sana katika somo la hesabu na vile vile mabadiliko ambayo yamefanywa kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika upande wa elimu, tunajua tumebadilika kutoka katika content based curriculum na sasa tupo katika competence based curriculum. Kifupi ni kwamba hii hapa competence based curriculum inampa mwanafunzi ujuzi wa kuweza kupractice au kukifanyia kazi kile kitu ambacho anakuwa anakisoma darasani. Lakini vile vile pia katika upande wa primary tumeona kuna baadhi ya masomo yameongezeka. Hasa mara kwanza tulikuwa tuna somo la historia na historia Tanzania na maadili, na vile vile pia hatukuwa na somo ambalo linaitwa Sports and Arts. Hivyo basi katika hichi kipindi cha likizo kutakuwa kuna programu maalum ambayo itaendana na mabadiliko ya mtaala wa elimu yaliyofanywa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Katika programu hiyo kutakuwa na programu maalum kwa wanafunzi wa darasa la pili wanaoenda darasa la tatu, lakini vile vile pia kwa wanafunzi wa darasa la tatu wanaoenda darasa la nne. Pamoja na hayo, kutakuwa tuna programu kwa wanafunzi wa darasa la tano, darasa la sita, darasa la saba katika masomo yote ambayo wanayasoma pale shuleni. Ndugu mzazi au mlezi, huduma hii inapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi kwa Msuguri, lakini vile vile kutakuwa kuna programu wezeshi kupitia online, hasa kwa wanafunzi ambao hawataweza kufika maeneo husika, na vile vile kwa wanafunzi ambao wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam au nje ya Tanzania kwa ujumla. Vile vile pia kutakuwa kuna programu ya kumfuata mwanafunzi nyumbani kwa kuweza kumfikishia ule ujumbe au elimu ambayo anatakiwa aipate. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba 0688 222235 au kupitia namba 0654 214 414. Mlete mtoto wako kwetu ili aweze kujipatia elimu bora kutoka kwa walimu bora na wabobezi katika ufundishaji wa somo la hesabu, sayansi, jiografia, English pamoja na masomo mengine yanayotolewa chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Asanteni sana.